Halo, niko na Mama Kimbo. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo?
Jambo kwema?
Kwema kabisa.
The long time ago.
Ah, nashukuru, nimefurahi kukuona.
Mimi pia nashukuru.
Niambie.
Hongera pia.
Asante, hongera ya nini kwanza?
Unazidi kunenepa.
Eti eh? Maflus.
Ila
Maflus yakiongezeka lazima unenepe, upendeze. Unajua maflus wala unaja kusema nazo zenyewe zinakwambia tu hapa zipo.
automatic.
Automatic.
Na mkwe pia anachangia.
Si mkwe wangu bwana, shida iko wapi?
BARNABA sio msanii mdogo.
Mashallah, si unaona juzi kapata tuzo bwana ya video ya nani ya album bora ya mwaka bwana. Kapata mkwe wangu tuzo, nashukuru alhamdulillah, nimempongeza.
Kuna story nilisikia kwamba kuna kipindi alikuwa kashakata tamaa, ameamua kurudi kijijini kwenda kulima. Bibi Raya akatumia TikTok technique za kiufundi kumlilisha bwana yule. Uko proud na kapu yao, unajivunia kapu ya mwanao na BARNABA?
Tena najivunia kwa ukubwa sasa hivi. Najivunia kwa ukubwa mwanangu BARNABA, nampenda, kaniheshimisha. Umenielewa eh? Ndio nilikuwa na nyambwa kwenye mitandao, natukana, naonekana mpumbavu, sina akili, lakini BARNABA kanambia hapana, we ni mama, umenizalia mke. Kwa hiyo lazima nikuheshimishe mama yangu. Kweli kaniheshimisha, kuna crown kanivalisha. Kwa hiyo niko proud kwa BARNABA. Yaani sasa hivi ni mkwe wangu official, lakini najihisi queen, yani nafurahi kuona kwamba nimezaa.
Queen.
Kumbe nimebeba mimba miezi 9, nimejifungua, nimefunga mkaja wangu, nimekunywa supu, kumbe zilikuwa zote zile zina maana. Sasa BARNABA kaja kuniambia mama tulia. Tulia mama yangu sasa hivi usipate shida, tulia. Ndio maana nimetulia, mwili unakuja tu, na nenepa tu. Chezela za BARNABA eh. Sina wasiwasi. Na pressure gani mimi sasa hivi? Nikipiga simu moja tu, mkwe wangu leo niko vibaya huko. Haya, muamala huo umesoma. Shida ya hapana, hiyo ndogo.
Laki 200,000.
Laki 200,000 kwa BARNABA. We nawe. BARNABA amepindi 200,000 au laki? Hawezi kunipa hela hiyo hata siku moja. Mimi hela yangu kwa BARNABA naingizwa benki moja kwa moja. Sababu hata kwenye Tigo Pesa haitoshi.
Unaenda ku cash out.
Yani nakwenda benki moja kwa moja kwa sababu kwenye Tigo Pesa itakuwa nyingi sana, itakuja kubutua simu ibutuke bure.
Jina lingine la BARNABA anaitwa nani?
Ah, kwani ulijui?
Muhammad.
Kumbe unalijua, unaniulizia nini mimi kumbe unalijua?
Wewe ndio utaja jina la Muhammad ndio ulisema BARNABA aitwa hivyo.
Aka mwenyewe na dini yake akabadilisha mwenyewe, kataka mwenyewe kuwa Muhammad, wala sikumlazimisha mie mtoto wa watu. Aka mahaba tu mwenyewe kaamua basi.
Penzi limemkolea la Kitanga.
Acha limkolee.
La Tanga eh?
Kuna mtu ambaye hapendi raha dunia hii, wewe upendi raha?
Inawezekana kasi zipendi raha.
Ah, basi ni wewe mwenzako BARNABA raha azipenda. Azipenda raha, mwache ile raha zake, wakati wake sasa hivi kula raha. Mwache yale raha.
Anakuna mpaka nazo unajua.
Ah, hata afanye nini si amfanyia wa kwake, kwani amfanyia wa mtu?
Watu wa Tanga mna zile kidogo mnazipitisha.
Zile nini?
Udi.
Udi.
Mnachoma udi.
Ah, si tuchoma udi wa kunukia wa manukato. Sio ule udi mwingine, si tuchoma udi wa manukato mzuri, mwanamke wako ukiingia ndani ananukia vizuri.
Vizuri. Mwenendo wa BARNABA umekuwa ni mwenendo mzuri sana katika maisha, si ndio? Watu wengi wanamwataka kwa nini amebadilisha dini kwa sababu ya mwanamke. Hizi comment unaziona watu wanamlaumu kwa nini amebadilisha dini kwa sababu ya mwanao Raya.
Ni wivu tu huo. Huo ni wivu. Hasa wewe wivu unakuchoma? Ni wivu, hata unishughulishi, ni wivu tu. Kama ingekuwa ni mtoto wake yeye au ndugu yake yeye kafanyiwa hivyo angesema. Au kwa sababu ni wa mwenzie ndio maana asema. Siku zote cha mwenzako akiona kibaya, siku zote cha mwenzako akifai, siku zote cha mwenzako akipendezi, chako wewe ndio kizuri. Sasa waache tu waseme wanavyotaka kusema, acha waseme, lakini siku yao ipo moja tu ya kunyamaza midomo yao.
Kweli binadamu anachukia kuona binadamu mwenzake anapata furaha.
We hujui? Tena binadamu sisi roho zetu ni tofauti. Mimi naweza nikakaa na wewe tunakula wote tunalala wote na unaniambia kila kitu chako, lakini vile unavyoniambia mimi naumia. Sasa yule BARNABA watu wanachukia kuona kwa nini kawa na Raya, kwa nini asiwe na mimi, kwa nini asiwe na rafiki yangu, kwa nini asiwe na mwanangu. Ndio basi tena wapi? Ndio basi tena. Ndio kishakuwa wa Raya tena. Utafanya nini? Tafuta wa kwako na wewe.
Mafanikio ya BARNABA ya sasa hivi yamechangiwa na Raya pia.
Hasa kwani BARNABA na Raya wameanzana leo? BARNABA na Raya wameanzana siku nyingi wale watu. Mimi nilikuwa mengine vingine wala sivijui, ndio nimekuja kuelezwa sasa hivi. Mimi nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa naona juu juu tu vingine. Lakini wale watu wameanza wote, wamesafa wote, wamehangaika wote, wamelala kwenye chumba kimoja, kumbe nasikia wamelichwa stereo na rafiki yao gani, nasikia kumbe walilala huko, mimi sijui. Mimi sijui, mimi nafichwa.
Na bwana mama, niko huku, niko hosteli, sio niko wapi, sio niko wapi. Kumbe watu wana mambo yao, mimi sijui. Kwa hiyo mafanikio ya BARNABA, Raya pia anahusika kwa sababu ni mtu wako aliyekuwa naye nyuma yake.
Na hata mafanikio ya BARNABA kufanya collaboration na DIAMOND, kuwepo katika ngoma za DIAMOND pia, wazo pia la Raya lilikuwepo. Maybe alikwambia mama, nimemshauri BARNABA kidogo ashirikiane na baadhi ya wasanii kama DIAMOND. Raya alikushirikisha katika hayo?
Hayo mimi hakuniambia, isipokuwa nimeona kwenye interview. Kwenye interview ya BARNABA alifanya kwenye kile kipindi cha Mashamsham kile, alifanya ndo akasema kwamba walishauriana na mwanamke wake usiku saa 8 wamtext DIAMOND na wakamtext DIAMOND, na kweli DIAMOND muda huo huo akawajibu. Hicho kitu nimekisikia kwenye interview BARNABA mwenyewe akikiongelea. Kwa hiyo pia nilifurahi kwa upande wangu kuona kumbe mwanangu ana akili nyingi za kumshauri mwanamume wake vitu vizuri.
Alimshauri kuhusu DIAMOND lakini hakumshauri kuhusu HARMONIZE, na wasanii wanategemeana. Ulimuuliza mbona HARMONIZE yupo katika albamu yenu? Kwa sababu kama mama anataka kumuona mkwe wako anapiga hatua za kimaendeleo.
Hayo mengine sikumuuliza. Na hayo mengine mimi hayanihusu kwa sababu haya ni mambo yao wenyewe private. Kwa hiyo mimi siwezi kuyaingilia. Ndio maana hata hiyo interview ya DIAMOND nimeiona nilisikia kwenye redio, lakini siwezi kuuliza wala kufuatilia.
Sawa. Naomba tumalize na haya maswali mawili ya mwisho. MAMA KIMBO, niambie kuhusu hiki kitu. Unafikiri kwa nini mahusiano yanayodumu? Yaani katika mahusiano mengi ni mahusiano machache sana huwa yanadumu. Ili mahusiano yadumu, kitu gani ambacho kinatakiwa kiwepo?
Ukitaka mahusiano ya dumu, kwanza uvumilivu. Uvumilivu ndo number 1 katika maisha ya watu wawili wenye mahusiano. Uvumilivu, na kitu kingine kusameheana. Kuwa mvumilivu, alafu kuwa mwepesi kusamehe. Ukishakuwa mwepesi kusamehe, kila kitu kitaenda sawa kabisa na mtaishi vizuri kabisa, kwa sababu katika nyumba kukwazana kupo. Hata chupa ukiziweka pamoja zinagongana. Kwa hiyo vipi ukae na mwenzako msikwazane? Lakini mkishakuwa mnasameheana, mnavumiliana, basi ndoa itadumu vizuri kabisa. Yeah. Na hofu ya Mungu uwe nayo. Uone mwenzangu anaumwa, umuonee huruma. Yeah.
Huruma una umuhimu gani katika mahusiano? Ni lazima mtu awe na huruma na wewe?
Huruma ni mapenzi. Mtu kama hana mapenzi na wewe hawezi kukuonea huruma. Lakini kama anakupenda atakuonea huruma. Na kila kitu chako atakiona kama cha kwake. Familia yako pia ataiona kama ya kwake kwa sababu anakupenda. Ndio huruma yenyewe hiyo. Hatataka kukuona umeshika shavu, hatataka kukuona ukilalamika. Huyo ndio mtu mwenye huruma anayekupenda. Yeah.
Ni kweli wapendanao lazima wawe wabunifu katika mahusiano, especially maybe katika mahusiano ya ndani.
Of course.
Ule umenyelewa hapa, umenipata uzuri nichokima kwa.
Nimekuelewa vizuri sana. Of course, naongea kizungu aonyesha msisitizo. Of course. Mwanamke atakiwa uwe mbunifu, mwanamume atakiwa uwe mbunifu kwa mkeo na kwa mumeo. Yeah. Lazima.
Inachangia mapenzi kudumu?
Lazima. Nimekwambia of course, lazima. Lazima ubunifu uwe nao kila siku, hata kama umeolewa miaka 20 ndani ya ndoa yako, endelea kuwa mbunifu tu. Soma soma vitu, sikiliza watu wanavyoongea ongea, daka vitu, iba iba vitu.
Fanya hiki, fanya kile.
Dokoa dokoa vitu.
Naomba tumalize na hili hapa. Ulishia kushauriwa maybe wewe au ushawahi kumwonya mwanao kwamba mwanaume tulizwi kwa kulogwa, anatulizwa na mambo fulani hivi ndani?
Sasa unaniambia mimi wakati mi kungwi, mi somo. Sasa mimi nitamshauri mtu aende kwa mganga kwa sababu ya kumtuliza mwanamume wake? Mwanamume atulizwa kwa mganga? Mwanamume atulizwi kwa mganga. Unaweza ukamroga matokeo yako ndani yakawa mabaya ukaachwa vile vile. Na unaweza usiroge mambo yako yakawa mazuri ndani na mume wako akakupenda na akakuheshimu. Sasa wewe unaroga alafu mwanamume umpikii chakula kizuri. Mwanamume umpikii chakula kizuri, mwanamume humheshimu, mwanamume unamtukana, mwanamume atakupenda hata kama unamroga? Dawa haziwezi kushika hapo. Kwa hiyo usijidanganye. Kuroga mwanamume hakuna maana yoyote. Wewe mwenyewe tu jirekebishe na tabia zako nzuri, mfanyie mumeo, mapenzi yatadumu. Lakini dawa hazina maana yoyote, mtaliwa hela tu bure.
Okay, sawa. Mimi nakushukuru kwa muda wako Mama Kimbo. Bana, tulikuwa tuna Mama Kimbo, nashukuru kwa muda wake, mkwe kabisa wa BARNABA, ameweza kuelezea na kusisitiza kwamba mwanaume arogwi. Unaweza ukaroga
Mke atakiwa uwe mbunifu, mwanamume atakiwa uwe mbunifu kwa mkeo na kwa mumeo. Yeah. Lazima.
Inachangia mapenzi kudumu?
Lazima. Nimekwambia of course, lazima. Lazima ubunifu uwe nao kila siku, hata kama umeolewa miaka 20 ndani ya ndoa yako, endelea kuwa mbunifu tu. Soma soma vitu, sikiliza watu wanavyoongea ongea, daka vitu, iba iba vitu.
Fanya hiki.